Haleluya TV, changing the world from pain to pain.
Nguvu ya kuzaa sana.
The power of bearing abundantly.
Nguvu ya kuzaa sana.
The power of bearing abundantly.
Wow. Unawezekana ukawa una nguvu ya kuzaa, lakini kuzaa kuna kiwango.
You may have the power to bear, but you are limited.
Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya 54 mstari wa kwanza na wa pili, unasema, imba wewe uliyetasa, usiyekuwa na nguvu ya kuzaa.
The Bible says in Isaiah 54, from verse 1 and 2, says, "Sing you barren that has no strength to bear."
Watu wengi tunapoongelea kuzaa, akili yako inakupeleka kuzaa watoto.
A lot of people when speak of bear, it takes them automatically to bearing children.
Lakini kwa watu waliookoka
But to people who are born again,
kuna zaidi ya kuzaa watoto.
there is more than bearing children.
Siongelei sana kwa bali ya kuzaa watoto, ila naongelea sana kuzaa matunda ya rohoni, hasa kwa wewe mtoto wa Mungu.
I'm not speaking of bearing children mostly, but I'm speaking mostly of bearing the spiritual fruit, especially to you, child of God.
Nisomee Isaya kwanza.
Isaya 54 mstari wa kwanza.
Ndio.
Imba wewe uliyetasa,
Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko yeye aliyeolewa, asema Bwana.
wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake.
Sio Isaya, ni Mungu. Imba, piga kelele, wewe usiyekuwa na uchungu wa kuzaa, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko yeye aliyeolewa, asema Bwana.
Sing and scream. You that has no bitterness of bearing, for your children, the one that is left, they are plenty than the one that is married, says the Lord.
Watu wengi sana
A lot of people
ambao wana changamoto ya kukua katika eneo la uzalishaji wa eneo lolote la maisha yao, iwe ni uzalishaji wa matunda ya Roho kwa maana ya kuzaa watu au kanisa kukua au huduma kukua, ama matunda ya mwili kwa maana ya kuzaa watoto wa mwili.
that have challenges of growing in the sector of bearing in every sector of their lives, whether it's the bearing of fruits, spiritual fruits, it means bearing people or the church growing or the ministry growing, or the physical fruits that is bearing children, the fruit.
Mara nyingi vitu vyao huwa ni vya thamani sana kuliko vile ambavyo vimeshazaliwa.
A lot of times there are things, they are very valuable, more than the ones that are already born.
Shetani anapochelewesha muujiza wako usizaliwe, anazidi kuupa thamani muujiza wako siku utakayozaliwa.
When the devil delays your miracle not to be born, he continues to give value to your miracle on the day it will be born.
Ndio maana Isaya anapewa ndoto na maono na Mungu, na Mungu anamwambia Isaya kwamba wewe ambaye una nguvu ya kuzaa kwa leo, muujiza wako haujatokea kwa leo, unatakiwa upige kelele na uimbe.
That's why Isaiah, he was given dreams and visions. And God tells Isaiah, to you that your strength to bear money, your miracle is not lost in money. You are supposed to scream and to sing.
Kwa nini? Kwa sababu wana wako, nguvu yako, muujiza wako, wewe ambaye hujazaa ni mkubwa kuliko yeye aliyezaa.
Why? Because your children, your strength, your miracle, you that have not born, it is greater than him that is already born.
Amen.
Ndio maana anasema imba wewe uliyetasa, piga kelele wewe usiyekuwa na nguvu ya kuzaa.
He says, sing, you that is barren, scream, you that has no strength to bear, because
Kwa nini? Kwa sababu wana waliolewa, wana waliyetasa ni wengi kuliko wa yeye aliyeolewa.
the children of those who are married, the children of those who are barren, they are plenty than the one that is married.
Kwa nini? Kwa sababu leo unaowaona wamefanikiwa, wao tayari wanaonekana wana nguvu ya kuzaa ndani yao.
Why? Because today, the ones that you see that prospered, they already see they have the strength to bear within them.
Wewe unaonekana kama hauna kitu, lakini katika roho unaona uzao wako ni wa thamani ndani yako.
You are seen as if you have nothing, but in the spirit, you see your offspring is valuable within you.
Hautakiwi kukaa kwenye masikitiko, hautakiwi kukaa kwenye majonzi, ila Bwana anasema piga kelele, imba.
You are not supposed to settle in sorrow. You are not supposed to settle in tears. But the Lord is saying, scream, sing, because your miracle is that is delayed is valuable that the one that the miracle has already appeared.
Kwa nini? Kwa sababu muujiza wako uliocheleweshwa ni wa thamani kuliko yeye ambaye muujiza wake umeshatokea. Amen. Kuna mtu ananielewa?
Does somebody understand?
Watu wengi,
A lot of people,
unajua kila mmoja ndani yake ana mimba,
you know, everybody has a pregnancy within them.
ana mimba ya ndoto alionayo. Kile unachokuwa unakiplani iwe cha wiki moja,
What you plan to be for 1 week,
unaposema wiki ijayo
when you say next week, I want to start something.
nataka nianze jambo fulani, siku uliolifikiria umetunga mimba.
The day you think you've conceived,
Chochote kile, hata kama unataka kufunga banda la kuku, kutengeneza banda la kuku, hiyo ni mimba ya banda la kuku.
Anything it is, even if you want a chicken house.
Hata kama unataka niende kusafiri, niende masomoni, hiyo ni mimba ya elimu.
Even if you wanted to go and travel for studies, that is pregnancy.
Hata kama unataka kufanya jambo lolote, siku ambayo unaliplan, siku ambayo umeliwaza, umelitunga mimba.
Whatever you want to do, the night that you plan, the day that you plan, you have conceived.
Sasa watu wengi mmetunga mimba ya maono mbalimbali, ila hizo mimba hazizaliwi.
A lot of people, you have conceived of various visions, but those pregnancies are not born.
Unahisi kukata tamaa, unahisi kuhama, unahisi kubadili mwelekeo wa kanisa na madhabahu, kumbe hujui hiyo mimba ambayo imetungwa kwa muda mrefu na uliotunga nao mimba wenyewe wameshazaa, watoto wao wameshazaliwa, wewe unahisi wa kwao ni wengi, kumbe wewe Mungu amekukusudia.
You feel like losing hope. You feel like shifting. You feel like changing direction of the church and altar. You don't know the pregnancy that was conceived for a long time. And the ones that have conceived are already born. Their children are already born. You think yours are plenty. The ones that have planned, that the devil delays your miracle.
Kadri shetani anavyochelewesha, ulianza ukiwa umetunga mimba ya mtoto mmoja, lakini unagundua yule mwenzako kazaa wa kike, wewe bado unaanza kumwambia Mungu nipe mapacha ya watoto wawili, wa kike na wa kiume.
You may have conceived of one child, and the young one is born a child born. And you find out that you have twins, male and female one.
Yule mwingine anazaa, unamwambia no, watatu.
The other one bears and say three of them.
Siku unazaa, kuna watu mtazaa triplets, kuna watu
The day you bear, there are people who bear triplets.
Amen.
mtazaa fourth.
There are people who bear
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kadiri unavyozidi dunia kuendelea, ndivyo kadiri ambavyo unazidi kutunga mimba nyingine ndani yako.
quadrants. Why? Because the more the world continues, it's more how you continue to conceive again in you.
Siku utakayozaa hautazaa mmoja tena, bali utazaa mengi kwa mkupuo.
The day you bear, you won't bear only, you will bear a lot of things percent.
Ndio maana Bwana anamwambia Isaya, wewe uliye tasa piga kelele, wewe usiyekuwa na uchungu wa kuzaa imba, kwa sababu wanawake aliyoachwa ni wengi kuliko aliyeolewa, asema Bwana wa nani?
That's why the Lord is telling Isaiah, you that is barren, scream. You that has no bitterness of birth, sing. Because the one that is left, they are plenty than the one that is buried.
Wa majeshi. Sio Isaya, sio Rolinga, sio Yohana, sio Yesu, sio Mathayo, ni Jehova anasema kwamba ndani yako kuna nguvu kubwa ya kuzaa.
Says the Lord of hosts, not Isaiah, not Rolinga, not Yohana, not Matthew. It's Jehovah saying it, that within you there is strength of bearing.
Ndio maana shetani anajaribu kukuchelewesha, kwa sababu akikuangalia anaona mataifa, akikuangalia anaona makampuni, akikuangalia anaona impact kubwa kwenye jamii.
That's why the devil is trying to delay you, because when he looks at you, he sees nations. When he looks at you, he sees companies. When he looks at you, he sees great impact in the society.
Sema nguvu ya kuzaa sana. Ndio maana nimesema mwezi wa 9.
That's why I said September.
Ndio maana nimesema nguvu ya kuzaa sana. Kwa nini?
I say the power of bearing abundantly.
Kwa kawaida ya mtu ambaye amechelewa au mimba yake ina shida, huwa wanamuongezea drip ya uchungu.
Normality of one who is delayed or his or her pregnancy has got problems.
Maana wanamuongezea nguvu ya uchungu, nguvu ya kusukuma sana, nguvu ya kuzaa.
They bring in the bitterness drip. It means they increase the power of the bitterness and pushing and bearing.
Akishaongezewa
When it is increased for them, in a short time she gives out children.
muda mfupi sana anatoa mtoto, na uchungu wake unakuwa mkubwa mzito, lakini anakuja kudeliver mtoto wa tofauti.
She's got great bitterness but delivers a child that is healthy.
Kuna watu ndani yenu mna mimba ambazo zinahitaji dripu za uchungu, ambazo dripu za uchungu hizo zinaitwa nguvu ya Mungu au nguvu ya Roho Mtakatifu, ili uweze kudeliver watoto wako wa tofauti.
The people within you, you have pregnancy. You need the bitterness drips that are called the power of God or the power of the Holy Spirit, that you can deliver different children.
Mwezi wa 9 ni mwezi wa nguvu ya kuzaa sana,
In September is the month of the power of
Amen.
upako wa kuzaa sana.
bearing abundantly, the anointing of bearing abundantly.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Yes. Hautakawilishwa tena.
You won't be delayed again.
Ezekiel sura ya 12 mstari wa 28 anasema maneno haya hayatakawilishwa tena.
It says these words won't be delayed again.
Uelewe kitu gani nafundisha leo tarehe 2 mwezi wa 9.
You should understand what I'm teaching on the 2nd of September.
Hii sermons ya tarehe 2 mwezi wa 9 ndio imebeba mwezi mzima wa 9.
The sermons of the 2nd of September. It carries the whole month of September.
This is the prophetic summons of this September.
Hili ni neno la kinabii la mwezi wa September.
And this September, through this prophetic service, prophetic word, your life we're going to remember.
Na mwezi huu wa 9 kupitia ibada hii ya kinabii na neno la kinabii, maisha yako utakwenda kuyakumbuka.
September to remember, God to remember you.
Mwezi wa 9 wa kukumbuka na Mungu kukukumbuka wewe.
September is the month of God to remember you.
Septemba ni mwezi wa Mungu kukukumbuka.
September for remember.
Septemba ya kukumbukwa.
Hallelujah.
Nini usahaulike? Biblia inasema amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake na uko mbele yake daima.
Why should you be forgotten? The Bible says he has drawn you on the palms of his hand and before you before him forever.
Mama anyonyeshaye anaweza akasahau mtoto wake kumnyonyesha, lakini Bwana hatawasahau niye kamwe.
A mother who breastfeeds can forget the child which has breastfeeded, but the Lord won't forget you ever.
Mwezi wa 9 ni mwezi wa kukumbukwa na Bwana.
The month of September is the month of being remembered by the Lord, and the power of bearing abundantly will get into you.
Kwa hiyo nguvu ya kuzaa sana itaingia ndani yako. Amen. Moyo wenye uchungu, mashaka, hofu, aibu
A heart with bitterness, doubt, fear, shame.
huwa ni moyo unaozuia muujiza wa nguvu ya kuzaa sana.
It's a heart that blocks the miracle.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Samuel,
When you read the book of Samuel,
kulikuwa na mwanamke anaitwa Ana.
there was a woman called Anna.
Ana ndani yake kulikuwa na watoto.
Within her there were children.
Na katika watoto wa Ana kulikuwa na mtoto wa tofauti na Penina.
In the children of Anna, there was a child different from Penina.
Wakati Ana anapata watoto, Penina alikuwa na zaidi ya watoto karibu watatu.
While Anna was getting children, Penina had almost more than 3 children.
Alikuwa na watoto wengi kwa macho ya kawaida.
She had more children in normal eyes.
Nataka nikwambie, unaweza ukawa na watoto 10, lakini mimi nikazaa mtoto mmoja akawa na thamani kuliko watoto wako 10.
I want to tell you, you may have 10 children, but I bear one child that is valuable than your 10 children.
Kuna watu wana watoto wengi lakini hawana msaada kwenye maisha yao.
There are people who have a lot of children, but they have no help in their life.
Kuna wazazi wamezaa watoto wengi lakini wale wote watoto ni hopeless.
Their parents have born a lot of children, but all those children are hopeless.
Mzazi analia kila siku na wa kwanza, wa pili, wa tatu, hana matunda.
The parent cries every day with the first, second, and third.
Lakini kuna wazazi wamezaa kamoja, wamezaa viwili, lakini wale wazazi wanaishi kama wafalme duniani.
But there are parents that have got only one. They've born over two. But they're living as kings of the world.
Unaweza ukawa na watoto wengi, lakini akachomoka mmoja akawa ndo wa thamani. Akachomoka mmoja ndo akajua maisha yako, unalala na unatembeaje.
One may come out and know your life.
Issue sio kuzaa wengi, issue ni kuzaa thamani.
The matter is not bearing a lot. It's bearing valuable.
Issue ni muujiza wa thamani.
It's a valuable miracle.
I pray for you to receive your miracle.
Na kuombea upokee muujiza wako.
This is the end of September.
Mwisho mwezi wa Septemba lazima ushuhudie
You must testify. A night of my testimony.
usiku wa ushuhuda wangu.
God will give you your testimony.
Mungu atakupa ushuhuda wako.
I can't wait to see your testimony.
Siwezi kusubiri kuona ushuhuda wako.
Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya ngapi? Ukifika sema amina. Umefika kitabu cha Samueli.
Amina.
Nisomee.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu.
Ndio. Ndio. Elikana mwana Yeroboamu. Ndio. Ndio. Wa Efraimu.
Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana,
Alikuwa na wake wawili. Jina lake mmoja akiitwa Hana
na jina lake wa pili aliitwa Penina.
na jina lake wa pili akiitwa nani?
Penina.
Penina.
Naye huyo Penina alikuwa na watoto,
Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake
Akikwea kutoka wapi? Mjini kwake, mwaka kwa mwaka.
mwaka kwa mwaka.
Kila mwaka anaenda kusali, anaenda kuabudu, anaenda Shilo.
Every year he went to worship, he went to Shiloh.
Kila mwaka anabeba familia.
Every year he carried the family.
Kuna watu unanitazama YouTube kupitia Haleluya TV.
There are people who are watching on YouTube. You're watching Hallelujah TV.
Kila mwaka jitahidi kuwa na sehemu ya madhabahu unayoenda kuchukua nguvu, kuchukua upako.
Every year, try to have a place of an altar that you go and take power, that you go and take anointing.
Tenga budget.
Put a budget.
Yesu akawauliza, ikiwa wale waovu wanaweza kuwatendea watoto wao mambo mema, si zaidi baba yenu kwenu?
Jesus asked them, if those sinners can do to the children good things, how is it more your father?
Unajua mimi nawashangaa, ikiwa kama wale wazee ule wa Kilimanjaro wanaweza kuwabariki watoto wao na ikawa hivyo, si zaidi kwa baba yako wa kiroho? Baba wa roho yako ana nguvu sana kuliko baba wa mwili wako.
Spiritual father and the physical father. The spiritual father is very powerful than your physical father.
Na Mungu anaheshimu baba wa kiroho kuliko baba wa kimwili.
And God honors the spiritual father than the physical father.
Hadi Biblia inatofautisha uandishi wa baba wa mwili na baba wa roho.
The Bible differentiates those of the spiritual father and the father in flesh.
If you want to succeed,
Ukitaka kufanikiwa,
jitie chini ya baba wa roho yako.
humble yourself before your spiritual father.
Utaishi na utafanikiwa sana.
You live and prosper so much.
Heshimu baba ya roho yako.
Respect your spiritual father.
Utaishi na utafanikiwa.
You will live and you'll prosper because the physical father is concerned with the flesh, but the spiritual father is concerned with your spirit.
Kwa sababu baba wa mwili anahusika na mwili, lakini baba wa roho anahusika na roho yako. Na baba wa roho anayehusika na roho yako, maana yake ndo anayehusika direct na maisha yako, kwa sababu wewe sio mwili, wewe ni roho iliyoko ndani ya nafsi inayokaa kwenye mwili.
And the one that is concerned with your spirit, it means it's concerned direct with your life because you're not a flesh, you're a spirit that lives in a soul that lives in the body.
Unaposema TIL, sio huu mwili, ni roho.
When you say this one, it's not this flesh, it's a spirit.
Ile roho iko kwenye nafsi, inakaa kwenye mwili.
The spirit is in a soul that stays in the body.
Kwa baba wa roho ndo anayehusika na maisha yako.
So the spiritual father is the one that is concerned with your life.
Soma Waebrania sura ya 12.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 9.
Ndio.
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi.
Pamoja na hayo, ndio. Angalia hiyo baba zetu, angalia Biblia yako. Ha? Baba wa mwili imeandikwa kwa herufi. Na hao baba wa mwili walikuwa wanashughulika na kitu gani? Soma. Anasema
Those physical fathers are concerned with.
Na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastawi.
walioturudi tukawastahi.
Basi si afadhali sana,
Umeona? Hao walioturudi wa mwili walikuwa wanatuchapa. Anasema adhabu huwa haionekani njema wakati wa adhabu, lakini huwanufaisha.
The punishment is not seen good during the punishment, but it benefits you.
Amen.
Amen.
Ufanyaje? Huwanufaisha.
It benefits you.
Anasema hao amiri hao herufi zote ndogo, baba mdogo, yani baba wa herufi ndogo, waliturudi na tukawastahi, tukawaheshimu, tukakaa.
It says the ones of the flesh, the father with small letters, and we honored them, we settled with them.
Lakini leo ukimgusa mtu ukamwonya hivi, kashalipuka.
But today, when you touch someone like this, it's already exploded.
Lakini baba yako alikuwa akikuchapa ukatoroka nyumbani, ukija unaongezewa.
But when the father sticks you, it's increased more.
Baba wa roho ya mili herufi ndogo.
The spiritual father.
Angalia baba wa roho tukawastahi, si afadhali?
basi si afadhali sana
Si afadhali, manake ni baraka, ni heri.
kujitia chini ya Baba wa roho zetu.
Kujitia chini ya baba. Baba hiyo chini ya roho zetu imeandikwa kwa herufi gani? Baba wa roho ni herufi, baba wa mwili ni herufi.
The spiritual father, the father of the flesh in small letters.
Tena anasema mkijitia hapo na mkafanyaje? Mkaishi. If you want life,
Ukitaka maisha,
respect your spiritual daddy, your spiritual father.
mheshimu baba yako wa kiroho, baba yako wa kiroho.
If you want a long life,
Ukitaka maisha marefu,
respect your spiritual father.
mheshimu baba yako wa kiroho.
Anasema mkajitia chini ya roho, anasema na mkafanyaje?
Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi na kuishi.
Si afadhali kujitia chini ya baba wa roho zenu na mkafanyaje? Na muishi. Ili muishi unahitaji baba.
So that you live, you need a father.
Uishi ufanikiwe, uishi kwenye kila eneo upate upenyo, unamhitaji baba wa roho yako.
You need to live and prosper, to live in every place, get a venue. You need a father of your spirit.
Amen. Haleluya. Sema nguvu ya kuzaa sana.
Say the power of bearing abundantly.
Sema nguvu ya kuzaa sana.
The power of bearing abundantly.
Kwa hiyo unaona huyu Ana alikuwa anaonekana hana watoto wa kimwili.
You see that Anna, she was seen with no children in the flesh.
Penina ana watoto wa kimwili.
Peninnah had physical children.
Lakini tumbo la Ana lilikuwa limebeba mtoto mmoja wa thamani ya ajabu.
But the womb of Anna, it was carrying a single child that was valuable.
Lakini yule mtoto alikuwa anazuiliwa na shetani alitumia njia hiyo kwa sababu ya roho ya uchungu.
But that child was blocked by the devil. He used that way because of the spirit of bitterness.
Uchungu. Watu wengi sana kinachochelewesha wewe kupenya, nimeshakuombea sana, nimekuwekea mikono, umetoa sadaka, umejenga, uko hapa tangu kanisa linaanza, uko hapa toka tuko kwenye jua kali mpaka leo.
A lot of people, what delays you to penetrate, I've prayed for you so much, I've laid hands on you, you've given offering, you've built, you're here since the church began, you're here since you've known the hot sun till today.
Ufanikiwi au uzai uongezeke kwa sababu ya roho ya uchungu.
You don't prosper or bear multiply because of the spirit of bitterness, hatred, jealousy, holding on to it.
Chuki, chuki, wivu, wivu, chuki, kushikilia, kijicho. Waswahili wanasema kijicho. Why huyu? Why you? Why not me?
Kwa nini wewe? Kwa nini sio mimi?
Yesu akasema
And Jesus said,
tukitenda kama wao tutafanya bure.
if we do like them, we'll do it emptily.
Tukiwapenda wasiotupenda ndipo wao watajua kwamba sisi ni wana wa Mungu aliye juu.
If we love those who don't love us, that is when they will know that we are the children of the Most High God.
Lakini tukiwapenda wanaotupenda tutakuwa sawasawa na wao, kwa sababu hata mataifa hufanya hivyo.
But if you love those who love you, even nations do so.
Amen.
Amen.
Sasa watu wengi wanasema kwa nini mimi?
You You're saying, why me?
Hii si angeanza mimi, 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 mi, mi.
You would have started with me. Me, me, me.
Wengi tuna mimi, sio wewe.
A lot of us have me, not you.
Kwa hiyo watu wengi hawana kutanguliza wenzao, wanataka wao.
A lot of people don't lead others. They want theirs.
Miaka fulani nilikuwa nikiona mtu ana kitu fulani, roho inaniuma kweli.
Certain years, when I saw somebody with something, the heart really had.
Siku moja nikaota ndoto
On a certain day, I had a dream.
nikiwa niko sehemu,
As I was somewhere,
alafu kuna mtu akawa ana asali,
there was someone who had honey,
anakula asali, anakula asali.
eating up the honey.
Nikaanza kusema, jamani, yani huyu anakula asali, mimi sina asali hapa.
I started saying, he's eating up the honey and I don't have honey.
Wakati naongea hivyo, wakatokea nyuki wakaning'ata sana.
While I was speaking so, bees came and bit him so much.
Nikalia, nikalia.
I cried.
Yule mtu anayekula asali akacheka, akamwambia, wewe huwezi kuwa kama mimi kwa sababu una moyo wa nyuki.
That person was eating honey laughed. He said, you can't be like me because you have the heart of bees.
Ukiona wenzako wana asali unaenda kuwang'ata.
When you see others having honey, you go and bite them up.
Nikashtuka, nikaandika, nikatafakari, nikaingia kwenye maombi.
I woke up.
Roho Mtakatifu akaniambia, ukiona mtu ana asali usimshambulie,
You see, the Holy Spirit said, when you see somebody with honey, don't attack them.
usitamani, usisikie hasira, usisikie chuki.
Do not desire. Do not feel anger. Do not feel hatred.
Kaa, tulia.
Sit down. Settle.
Alafu Mungu ataagiza nyuki watatengeneza mzinga kwenye moyo wako, na wewe utakuwa na asali.
Then, God will send the bees to make a honey bunch in your heart, and it will give honey.
Watu wengi wakiona ana asali, nyuki akiona kuna sehemu kuna asali au harufu ya asali, anaenda kung'ata.
When a bee sees a place with honey, he goes and stings them.
Ndivyo alivyo watu wengi. Wakiona mtu amefanikiwa, wanatafuta wampige, wamwaibishe, wamdhalilishe, wamvunjie heshima, wamtengenezee skendo,
That is how a lot of people are. When they see someone have prospered, they want to attack them. They want to shame them. They want to shame them. They want to destroy the honor. They want to make up a scandal.
wamchafue.
They want to dirtify his reputation.
Lakini Mungu anatamani anapoona aliyefanikiwa, anatamani ampalilie azidi kufanikiwa zaidi.
But God, He desires when he sees someone who prospered, that he goes and annoy him that he prospers most.
Nilipobadilisha huo mtazamo,
When I change that opinion,
leo hii hata kama sina kitu, nikiona mtu amefanikiwa najua ni vya kwake,
today, even if I don't have anything, when I see somebody have prospered, I know it's theirs.
na mimi najua siku yangu ipo.
I know my day shall come.
Moyo wangu ukafika hatua ukatoka kwenye vitu,
My heart reached a point and came out of things.
nikawa sihangaiki.
I wasn't struggling.
Na moyo ulipotoka kwenye vitu, kuwaza hivi nakuaje, napataje hivi, naendaje hivi, napataje gari, napataje nyumba, nalalaje, napataje kodi, nawaza kodi, kodi, utafikiri mimi ndo mtengeneza kodi.
When my heart came out of things, thinking, how is it? How do I get this?
Siku nilioacha kuwaza hela za kodi za nini, ndipo Mungu alianza kunisaidia kwa neema yake kuweza kutokukosa kodi ya nyumba.
On the day I stopped thinking about the rent money, that is when God started helping me by His grace to not lack the house for the money for rent.
Watu wengi mko kama mna uchungu,
A lot of people have bitterness.
mmekaa kama mabomu yanataka kulipuka.
You are settled as if bombs want to explode.
Niguse nikulipukie.
That touch me, that I explode.
Yaani umekaa hivi na mimi lini, na mimi lini, mpaka unaona na mimi hey, ukisikia tu mtu anashuhudia kama muujiza kanataka kufanana kako, anambia hey, Bambi na kuona mwenzangu, kamoyo kana kuuma huku ndani, hivi huyu au ndo ulikuwa muujiza wangu siku ile alivyotangulia mbele akatoa sadaka, au ndo kauchukua?
You are settled. When is it mine? When you hear somebody testifying a miracle like yours, you say, I see you. Your heart hurts. This was miracle. I don't know if you went forward and took my miracle.
Yaani kamoyo kana kufurukuta huku, unakosa la, unasikia hongera, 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 Mungu akubariki, umejenga nyumba.
The heart hurts. You lack joy.
Moyo unasema hili jamaa itakuwa ilikuwa nyumba yako. Watu anakuuliza nipe siri mwenzangu, nipe siri ya upako wako. Wewe unafikiri anakuambia vizuri, lakini huku ndani anaumia, anateseka.
You think he's telling you well, but he's hurting and he's suffering.
Alafu nawe kwa sababu hujui unaambia siri, siri, maombi tu.
Because you don't know.
Wewe kwani wote tunaomba au unafungiaga wapi?
You say the secret is prayers. We all pray.
Uwe mchoyo bwana.
That is stinginess.
Kumbe mwenzako anaona kama wewe, lakini ukivichukua vitu jinsi vilivyo, yule mwimbaji wa Tenza Roho anasema Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo.
Your fellow sees it. But when you take things the way they are,
Yaani unatakiwa uvitazame kama vilivyo.
you're supposed to look at them as they are, that your heart relaxes.
Moyo wako relax, utashangaa mito ya chemichemi za baraka itaanza kububujika ndani yako na utaanza kuzaa sana.
And you'll be amazed at the rivers of streams of blessings will start flowing you, and you will start bearing abundantly.
Unaelewa?
Do you understand?
Imba.
Sing.
Ukiangalia Isaya sura ya 5, Biblia inaendelea kusema hivi kwamba imba,
When you look at Isaiah chapter 5, the Bible continues to sing. Sing.
imba.
Sing.
Ndio maana hata watu wa dunia akiwa na mawazo na stress, akisikiliza mziki anaweza kugain.
That's why even the people of the world, when they have thoughts and stress, they listen to songs.
Kwa nini? Kwa sababu nyimbo zinasababisha moyo kutulia, na moyo unapotulia lazima ufanikiwe.
Songs cause the heart to be calm. When the heart is calm, you must prosper.
Unapopata amani ya moyo lazima ufanikiwe.
When you get peace in the heart, you must prosper.
Anasemaje Isaya 5?
Na nimwimbie Isaya sura ya 5 mstari wa kwanza.
Anasemaje? Ndiyo.
Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu.
Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu kwa habari ya shamba lake la mizabibu.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani
Kuzaa sana.
Lenye kuzaa sana. Mwambie jirani yako lenye kuzaa sana.
The one that bears most.
Lenye kuzaa, lenye kuzaa.
The one that was very fruitful.
Kwa kinachotesa watu wengi, miujiza yao isizaliwe, vitu vikubwa visitokee, ni uchungu.
What tortures people, the miracle. The miracle is not born. Great things do not happen. It's bitterness.
Uchungu ukiondoka, muujiza wako unazaliwa mwaka huu.
When the bitterness goes away, your miracle is born this year.
Mwezi huu unashuhudia.
This month you testify.
Moyo wako ukiupa furaha, muujiza wako utatokea.
When you give your heart joy, your miracle will appear.
Amen.
Amen.
Nimekuimbia hapo Isaya, turudi huko Samuel. Akasema alikuwa na Penina na nani? Na Ana. Angalia mstari wa 9, anasema Ana akainuka. Mstari wa 9, Samueli wa kwanza.
Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana.
Ndiyo.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni, rohoni mwake,
Alikuwa na uchungu nini? Rohoni mwake alikuwa na nini?
na uchungu rohoni mwake.
Unajua kuna watu wanajikaza, mimi hata sina uchungu mwenzangu, hata sioni shida. Hata nisipoolewa sawa, mimi ni mke wa Yesu.
He says, even if I'm not married, it's okay.
Lakini akikaa peke yake anakaa uchungu, anasikia watu wanatangaza uchumba, anasema jamani, na mimi lini jamani?
When she settles alone, she has bitterness. And yes, somebody announcing says me too.
Hivi huyu mchawi aliyenifunga hajafa kweli na mimi nikaolewa? Ukiambia basi hata shangilia, wenzio wanatangaza uchumba. Yuko kwenye kiti. Kimbia basi jiunganishe.
Run and connect yourself like it doesn't see.
Kama haoni hivi, moyo unamuuma.
The heart is in bitterness.
Akienda peke yake chumbani, mto wake umejaa machozi.
When he goes alone in the room, the pillow's full of tears.
Analia baba, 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 baba. Lakini akiwa mbele za watu anajikaza. Mwambie jirani usijikaze, lia sauti yako itoke nje ili upate msaada. Kumbe ndo inamsaidia kutoa uchungu.
It helps her to give out the bitterness.
Ana, Biblia inasema akalia mpaka midomo yake akashindwa kuongea, ikawa inatetemeka.
The Bible says she cried until her lips trembled.
Kumbe alikuwa anatoa uchungu.
She was taking out the bitterness.
Eli alipokuja akamwambia, we mwanamke utakuwa mlevi hata lini?
And Mary came and said, how long will you be drunk?
Utazoelea kileo hata lini?
He said, how long will you use alcohol?
Akamwambia, no bwana wangu, sijalewa, ila moyo wangu una nini?
And said, I'm not drunk, but my heart.
Anasema nina uchungu.
She said she had bitterness.
Akamwambia, ondoka sasa, ukale chakula chako vizuri na ukanawe uso wako.
And he said, go away, go and eat your food well and wash up your face.
Akatoka na furaha, akanawa akanawa uso wake, akanywa akala.
She came out joyful and washed up her face. She drank and ate.
Aliporudi tu kule nyumbani kukutana na mzee Samueli, mimba hiyo hapo.
When she went back home, meeting with her husband, and she conceived Samuel.
Kwa kumbe muda wote kilichokuwa kinamzuia Ana ni vituko vya Penina kwa sababu ya mtoto, watoto alionao.
All the time that was blocked Hannah was the problem of Penina because of the children she had.
Hata akitaka kuwatuma, Penina anamwambia wewe huna watu, wewe huna.
Even if she wanted to send them, Penina said, you don't have people.
Kilichokuwa kinamtesa Ana ni maisha ya Penina aliyoonekana amefanikiwa kwa nje, lakini hatuoni historia ya watoto wa Penina tofauti na habari ya Ana na Penina kuwa na mtoto.
What tortured Hannah was the life of Penina that she prospered outside. But we don't see the history of the children of Penina different the news of Hannah and Penina having children.
Hatuoni historia ya watoto wa Penina baada ya hapo, lakini tunaiona historia ya watoto wa Ana.
We don't see the history of Penina's children. But we see the history of the children of Hannah.
Tunamuona Samueli aliyezaliwa na Ana.
We see Samuel that was born by Hannah.
Nataka nikwambie, usifadhaike, usipate uchungu na historia ya hao wanaokuzunguka.
I want to tell you, do not be discouraged. Do not get bitterness with the history of those who are surrounding you.
Hawamjui Mungu hao, hawana kitu hao.
They don't know God. They don't have anything.
Ondoa uchungu, kwa sababu historia yao inaishia hapo baada ya wewe kukupa maumivu.
Get your bitterness because their history ends right there after you You bitterness or pain.
Kuna watu wamewekwa karibu na maisha yako ili wakupe maumivu tu.
The people who are close to your life, that they give you pain.
Ukiwajua ukajua namna ya kuishi nao, historia zao zinaishia kwenye kukupa maumivu, lakini wewe utatoa muujiza wa kutisha.
When you know them and know how to live with them, the history will end up in giving you a pain. But you give you a threatening miracle.
Mwambie jirani yako, mwambie unazungukwa na watu gani zaidi?
Ask your neighbor what people are surrounding you.
Kuna watu tumezungukwa na watesa mioyo, watesi wa mioyo.
The heart tormentors.
Yaani kuna watu wamezungukwa na watesi. Kuna watu jamani ni watesi wa mioyo.
The people who are surrounded by the heart tormentors.
Anakujua kabisa una tatizo. Jamani kuna watu wembamba duniani. Kisa amekuona umepita. Kuna watu wamezaliwa watesi wa moyo.
The people who are born as heart tormentors.
Ukipita sasa, jamani ila kuna wafupi ila kuna wengine wamezidi.
See the short people, but others are just that he disturbs you.
Kisa yani akusumbue tu. Kuna watu wamezaliwa kuwasumbua wenzao.
The people who are born to torture the others.
Kuna watu wamezaliwa tu kusumbua wenzao. Jamani urefu ni mzuri ila wa huyu naye zaidi sasa. Yaani upate shida tu. Sasa urefu shida, ufupi shida, unene shida, wembamba shida.
Just that you get troubled.
Hao wanaitwa watesi wa moyo.
These are called the heart tormentors.
Jamani kuna unene ila sasa hili tumbo lilivyochongoka.
They are fat people, but the stomach that is under.
Jamani hata kama watu kunachelewaga kupata mimba, sasa mimba ya huyu na yenyewe ilivyoenda huku,
Even if people delay to get pregnancy, just that they disturb you.
Yaani wakusumbue tu, wakusumbue hivyo tu. Ukidili nao una lose
When you deal with them, you lose your testimony.
your testimony. Don't deal with people. Deal with your vision.
Usishughulike na watu, shughulika na maono yako.
Focus to your vision. Focus to your vision.
Tazama maono yako, tazama maono yako.
Focus to your vision.
Angalia maono yako.
Sema nguvu ya kuzaa sana.
The power of bearing abundantly.
Uchungu ulipoondoka, Hana alizaa kuzaa.
When the bitterness went away, did Hannah bear or not?
Alizaa kuzaa. Wangapi wanataka uzae sana mwezi huu?
How many want to bear abundantly in September?
Wangapi wanataka Mungu akupe nguvu ya kuzaa sana kwenye kila nyanja?
How many want God to give you the power to bear abundantly in every sector?
Yes, naona hiyo nguvu iko ndani yako, ila sehemu ambayo inatakiwa kukaa hiyo nguvu kuna uchungu.
The power is within you. The place where the power is supposed to go in is bitterness.
Ondoa hiyo sehemu ya uchungu ili nguvu ya kuzaa sana iingie ndani yako.
Remove that place of bitterness that the power of bearing more abundantly gets in you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes. Usiangalie watu.
Do not look at people.
Usiangalie wanakusemaje.
Do not look at how they speak about you.
Usiangalie wanakuongelea nini.
Do not look at what they speak about you.
Hao ni wataabishaji wa moyo.
They are just tormentors of the heart.
Ayubu anawaita marafiki wataabishaji.
God calls them the friends that torment.
Don't focus with people.
Usitazame watu.
Focus with your vision.
Tazama maono yako.
Focus with the word of God.
Tazamia neno la Mungu.
Focus with Jesus Christ, the Master, the Lord of Lords, the King of Kings.
Tazamia Yesu Kristo. Bwana. Yeye ni Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana akiwa upande wangu, wanadamu watanitenda nini?
When the Lord is on my side, what will man do to me?
Don't you worry. You are here for purpose.
Usiwaze. Uko hapa kwa makusudi.
You are not here for loser.
Haupo hapa kushindwa.
You are here for purpose.
Upo hapa kwa makusudi.
You are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Come on. There is a precious blood.
Kuna damu ya thamani.
There is a precious blood.
Kuna damu ya thamani.
Yes. Kuna damu ya thamani.
There is the precious blood.
Kuna damu ya thamani.
There is the precious blood that speaks good upon your life.
Inanena mema juu ya maisha yangu. Inanena mema.
It speaks good.
There is the precious blood.
Kuna damu ya thamani.
Why you feel like you are widow?
Kwa nini ujisikie kama wewe ni mwanamke asiye na mume?
You are nothing. You are orphans.
Kwamba wewe ni yatima.
There is God
Yupo Mungu
in heaven.
ambaye yuko mbinguni.
When we pray,
Tunapoomba,
He hear our prayer.
anasikia maombi yetu.
He answer our prayer.
Anajibu maombi yetu.
Uchungu ulipoondoka.
When the bitterness went away, tell your neighbor, when bitterness went away.
Mwambie nyako, uchungu ulipoondoka. Angalia mstari wa 12 anasema hapo ikawa Alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama inanena, sauti yake isisikiwe. Kuna watu wana uchungu hawezi hata kuongea.
The people who have bitterness, they can't even talk.
Kanisa, kanisema vibaya. So what? Baba yangu nimechoka mateso haya. Nani ana mateso? Hata mimi na ya kwangu. Natakiwa ujipe moyo, furaha ya Bwana ni nguvu zako mwenyewe, sio za Rolinga.
You're supposed to encourage yourself.
Say fire.
Fire.
Sema mwezi huu lazima nizae sana, kwa sababu kanuni na taratibu za kuzaa sana nimezijua.
Say this month, I must bear abundantly. Because the principle and the rule of bearing abundantly, I have known them.
Amen. Nimeumimina moyo wangu, roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kwamba ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani. Umeona? Eli hakumwombea kuhani, alimwambia enenda kwa nini? Na kutangazia amani kwa jina la Yesu.
I announce peace to you in the name of Jesus.
Na kutangazia amani kwa jina la Yesu.
I announce peace to you in the name of Jesus.
Enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Na mimi nataka nikutangazie mwezi huu wa 9.
I want to announce to you in this month of September, go in peace.
Enenda kwa amani na Mungu wa Israeli, Mungu wa baba yangu ninayemtumikia mahali hapa, Mungu aketie juu mbinguni, akakujalie, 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 akakujalie haja ya moyo wako uliyomuomba kwa jina la Yesu mwaka huu.
God of Israel, God of my father that I serve here, the God that sent us heaven above, he should give you. He should give you. He should give unto you. He should give unto you your heart's desire that you have asked from him in the name of Jesus.
Haleluya. Na Mungu wa Israeli, Mungu wa madhabahu hii ya Omega, anayeponya kansa, anayetengeneza figo, anayebadili watu wenye maisha ya chini kuwainua juu, waliodharaulika kuwaheshimisha, acha akakutendee, akakujalie haja ya moyo wako uliomuomba.
The God of Israel, the God of this altar of Omega, that heals cancer, that makes up the kidney, that changes people from the lower life to the highest life, the ones that were dishonored to dishonor them. Let him do for you. Let him give you your heart's desire that you've asked for.
Amen.
Amen.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe. Umeona mzee kuingia tu kwa mke wake ngoma imetiki. Elikana akamjua mkewe Ana, naye Bwana akamkumbuka. Umeona maneno ya Eli yakamkumbusha Mungu.
You see the words of Eli reminded God.
Bwana akamkumbuka nani? Akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Ana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samuel. Akasema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Ushaandika maproposal ya kubariki, ushaomba tenda ziendi. Siku ukiwa na amani ya moyo wako, ukituma tu hivi proposal, tenda inatiki.
On the day you have the peace of your heart, when you send a proposal, the work is done.
Ukienda tu kuapply, kazi umepata.
When you go and apply, you get the work.
Ukiingia tu mahali, ngoma imeitika.
When you get somewhere, the spirits are loose.
So unakaa umejikaa kama unataka kutega mabomu. Tikisa watu wawili watatu hapo. Mwambie relax, kama ni mke wako, mume wako, mwambie mzee relax, mama relax, mambo mazuri yanakuja. Mwambie relax, maisha yanaenda kubadilika. Hallelujah. Mwambie relax.
Hallelujah. Tell them, relax.
Mwambie relax, relax, relax.
Relax.
Mwambie relax, relax, relax. Mwambie relax, mambo mazuri yanakuja wewe. Mwambie relax, vitu vikubwa vinazaliwa. Mwambie relax, muujiza wako wa kuzaa sana unatokea. Mwambie relax. Hallelujah. Sky kama umejipanga kupigana vita. Relax. Amen.
Biblia inasema tuwe na kiasi. Wewe muda wote umekaa.
Relax.
Mungu wetu ni Mungu anayetuwazia mawazo mema na kutupa tumaini siku zetu za mwisho.
Our God is a God with good thoughts for us. And He gives us hope in our last days.
Ni Mungu anayetuwazia mema kila itwapo leo.
The God who thinks good for us every day.
Na kuombea Mungu akupe amani.
I pray that God gives you peace.
Mungu akupe amani.
God give you peace.
Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako.
The God of Israel. He gives you your heart desire.
Mungu akujalie haja yako uliyomuomba mwezi wa 9.
God gives you your desire that you asked for in September.
Mungu akujalie haja yako uliyomuomba mwezi wa 9.
The Lord give you your desire that you asked for in September.
Natamka haja yako uliyomuomba Mungu mwezi wa 9.
I declare that you ask for God in September.
Mungu akujalie kwa jina la Yesu Kristo.
God give you in the name of Jesus Christ.
Biblia inasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililoambiwa. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kutenda neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi la kunyauka, watu ulikanyaga na kutupwa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu.
You abide in me, and my words will abide in you.
Yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ombeni mtakalo lote nanyi mtafanyaje?
Ask for anything that you want, and it shall be done unto you.
Nanyi mtafanyaje?
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.